Tusikie taarifa. Ongeza sauti studio.
Karibuni Kiongozi wa mbio za Mwenge Taifa mwaka 2019 Mzee Mkongea Ally. Karibuni DAWASA 2019 ndugu Mzee Mkongea Ally. Karibuni DAWASA, karibuni katika wilaya yetu ya Ilala. Mbele yako hifadhi maji zenye ujazo wa lita milioni 2. Mradi huu unahusisha usambazaji wa miundombinu ya maji ambao kimsingi tunatarajia kulaza kilomita 63. Lengo la mradi ni kuwahudumia wananchi wote wa Dar es Salaam ya Kusini, na katika hili tunakusudia kuhudumia kata zaidi ya 8. Mradi huu ukikamilika utakuwa na uwezo wa kusafirisha maji kwa wastani lita za ujazo milioni 2,800,000 na unatarajia kuwanufaisha wananchi zaidi ya 450,000. Kata ambazo zitafaidika na mradi huu ni kata ya Kipawa, Ukonga, Gongo la Mboto, Pugu, Majohe, Kipunguni, Pugu Station na Chanika. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, mradi huu unajengwa kwa kutumia pesa ya serikali na jumla ya pesa makadirio yake ni bilioni 6.9 na mradi utakamilika ndani ya miezi 8 na tayari umesha kuanza kama unavyoona, na baadaye utapata fursa ya kujaribu vifaa vya kufungulia kazi. Na mradi huu unajengwa chini ya mkandarasi China Hainan Chipo kutoka China. Mradi huu ni miongoni mwa miradi ambayo inalenga kutekeleza azma ya serikali kuhakikisha kwamba toka 2020 Dar es Salaam inapata maji kwa asilimia 95. Aidha, maeneo ambayo uliopo sasa ni maeneo ambayo kimsingi yamekuwa hayana maji tangu uhuru. Kwa hiyo kwa mradi huu wananchi wa maeneo haya tunatarajiwa watapata maji safi na salama na itakuwa ni faraja kwao. Leo utapokea jiwe la msingi na tunakualika tena mbio za Mwenge mwakani tutapita tena kuzindua mradi huu kwa sababu ni mradi wa miezi 8 tu. Kwa ufupi sana, naomba ukagulie mradi.
Umakini na thamani ya fedha ambayo inatolewa ili kuepuka kumpendelea mtu au kumuonea mtu, kwa sababu Mwenge wa Uhuru unatenda haki. Lakini pia niweze kuchukua fursa hii kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuhakikisha watu wanapata maji safi na salama, kwa sababu mradi huu umeharibu takriban shilingi bilioni 7.3. Hii ni kazi nzuri ambayo anaifanya. Lakini pia kwa wale wataalamu wetu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niwaombe material zote kabla ya kufika site wahakikishe wanazifanyia vipimo ili kuweza kukidhi ubora wake. Baada ya kusema hayo machache, mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 zimeridhia kuweka jiwe la msingi katika mradi huu. Asanteni sana.
Uzinduzi unafanyika. Naomba tusikilize sasa. Naam, namuona hapa kiongozi wa mbio za Mwenge akishakata utepe, makofi na vigelegele. Anaelekea. Naam. Tusikilize, tusikilize, tusikilize. Tusikilize, nasoma ilivyoandikwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Maji, Mamlaka ya Maji Safi, Maji Taka, Dar es Salaam. Jiwe la msingi la mradi wa ujenzi wa Tanki na mfumo wa usambazaji maji Pugu Gongo la Mboto limezinduliwa kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2019 ndugu Mzee Mkongea Ally. Makofi na vigelegele. Safi kabisa, safi kabisa. Na sasa tunaelekea
Kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa leo amezindua mradi wa maji kutoka Kisarawe, Pugu hadi Banana. Maana ni kwamba kazi imezinduliwa rasmi na ndio inaanza sasa. Kwa wananchi wote wa zile kata 8, Chanika, Pugu, Ukonga, maji yanafika.
Kwa hiyo kazi imeanza na tunatarajia mwezi Januari kazi hiyo imekamilika. Kwa hivyo wananchi wote wa kipande hiki watakuwa wamekwisha kupata maji. Huu utahudumia wananchi sio chini ya 450,000, na tumelenga kata zote nane ambazo ni kata zote nane ambayo ni Pugu, Majohe, Gongo la Mboto, Ukonga Air Wing, Pugu Kinyamwezi, Chanika, Buyuni na Ukonga yenyewe. Na kimsingi pia tunapeleka maji kwenye shule ya sekondari ya Pugu, shule maarufu sana nchini na ina maji. Kwa hiyo wananchi maeneo yale ya Pugu na Pugu sekondari yenyewe itapata maji.